Tunapoanza mwezi mpya, hapo ndio tuko sasa. Tumeona tunapoanza kitu kipya lazima tumtangulize nani? Sasa nikuulize swali, wewe umetanguliza nani? Please yo, mtangulize Bwana. Yeye ndiye atanyoosha mapito yako, yeye ndiye atakuonyesha njia sahihi. Inamaanisha wewe unaweza jidanganya. Wale ambao wametegemea akili, akili zinaweza kukudanganya, akili zinaweza kukupoteza kabisa. But kwa wale wanaomtegemea Bwana, wale waliomtanguliza Bwana hawawezi wakapotea njia sahihi, kwa sababu Bwana waliyemtumainia yeye anawaonyesha njia katika jina la Yesu. Mwezi wa tatu Bwana kuonyeshe njia katika jina la Yesu. Nasema mwezi wa tatu Bwana kuonyeshe njia katika jina la Yesu. Sasa katika mkesha tuliongea jambo la kwanza, lakini leo nataka niongee jambo la pili. Unapoanza mwezi mpya, omba Mungu akubatize na roho ya uombezi. Narudia, unapoanza mwezi mpya, omba Mungu akubatize na roho ya uombezi, sababu hauwezi kumtanguliza Bwana kama sio kwa hali ya maombi. Francis, utamtangulizaje Bwana katika hali yako kama si kwa hali ya maombi? Unaweza mtanguliza Bwana kupitia sadaka, lakini pia ni lazima utege sikio ujue ni sadaka ipi anakuitisha, uitoe wapi. Sasa unapoanza mwezi mpya, muaminie Bwana akujaze roho ya uombezi. Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka yaweze kushughulikiwa na maombi. Inamaanisha nini? Mambo hayo kama si maombi hayawezi yakashughulikiwa. Sasa kwa wale ambao hawajajazwa ama kubatizwa na roho ya uombezi, kuna vitu havitashughulikiwa katika maisha yako. Kuna vitu vitabaki kuwa pending katika maisha yako. Sio kwamba umeshindwa kufanya, ulikosa neema ya Bwana ya kushughulikia haya mambo yako ili yaweze kunyoroka katika jina la Yesu. That is why ninakwambia katika mwezi wa tatu, acha Roho Mtakatifu wa Bwana akujaze neema ya maombi katika jina la Yesu. Akujaze neema ya maombi. Hata kama wewe ni mwanafunzi, ujazwe neema ya maombi katika jina la Yesu. Kwa muda wako wowote unaweza kuliitia jina la Bwana. Kwa sehemu yoyote uliyo ndani, unaweza kuliitia jina la Bwana, akakusikia na akakutendea jambo jipya katika jina la Yesu. Nimesoma kitabu cha Yona katika chapter 2, ukisoma verse 1 hadi verse 10, neno la Bwana linasema, na Yona akaliitia jina la Bwana akiwa katika tumbo ya samaki. Nikashangaa, inakuwaje mtu aite Bwana akiwa ndani ya tumbo la samaki, naye Bwana akamsikia? Inamaanisha nini? Hata ukiosha vyombo unaweza muita Bwana akakusikia. Hata ukilima unaweza muita Bwana akakusikia. Hata ukiendesha gari unaweza muita Bwana akakusikia. Hata ukikalia mtihani unaweza muita Bwana akakusikia. Hata ukitembea unaweza muita Bwana akakusikia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ujazwe roho ya uombezi katika jina la Yesu. Ujazwe roho ya uombezi katika jina la Yesu. Kuna mambo hayatabadilika katika ndoa yako usipoyaombea. Kuna mambo hayatabadilika kwa maisha ya watoto wako usipoyaombea. Ndio maana kwa jina la Yesu, katika mwezi wa tatu ujazwe neema ya maombi katika jina la Yesu. Wale waombao wanaweza vuka vizuizi ambazo zilizuia wengine. Wale wanayojua kuomba wanavuka mitego iliyoharibu maisha ya wengine. Wanayeomba wanavuka matatizo yaliyoharibu afya za watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ambacho kiliharibu wengine kwa sababu ya kukosa maombi hakitakuharibu wewe kwa jina la Yesu. Jazwa roho ya maombi. Salimia jirani yako, mwambie mwezi wa tatu ujazwe roho ya maombi. Ambia mwingine mwezi wa tatu jazwa roho ya maombi. Niko na kushangaa wakati tunasema kuomba, unaandika message eti pasta simama na mimi, eti mimi sina muda. Nani alikwambia huna muda ya maombi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kuomba si lazima upatanike hapa kanisani, si lazima ukuje saa 3 ya asubuhi utoke jioni. Hapana, hiyo ni kwa watu walio na time. But kwa wale ambao hamuna muda, tenga muda wa dakika 10.
20, tenga muda wa dakika 30, jipee nafasi ya kutoka Makuma hadi tauni, umwambie kwamba Bwana, ninatoka hapa nikiomba hadi kazini katika jina la Yesu, na wakati natoka kazi ninatoka nikiomba katika jina la Yesu. Kuna mambo yatabadilika katika maombi hayo. Biblia inasema ya kwamba kuna wanaume waliotembea wakienda Emausi, wakaenda wakijadiliana habari za Yesu. Neno la Bwana linasema Yesu alipowaangalia wakiongea habari zake, akakuja akawa mwanadamu kama wao, wakatembea pamoja. Akawauliza swali ya kwamba mnayoongea juu yake mnamjua? Wakamwambia ya kwamba hatumjui, lakini walimuua na walimuzika. Baada ya kukula na wao, wakafumbuka macho, wakajua waliotembea naye katika njia alikuwa Kristo katika jina la Yesu. Hauwezi omba barabarani utembee peke yako, mbingu itatembea na wewe. Hauwezi omba ukiwa shule uishi peke yako, utaishi na mbingu shuleni katika jina la Yesu. Hauwezi omba kwa ofisi ufanye kazi peke yako, utafanya kazi na mbingu katika jina la Yesu. Hauwezi omba kwa familia uwe kwa familia peke yako, mbingu itaishi na wewe katika jina la Yesu. Jazwa roho ya maombi, jazwa roho ya maombi. Sasa kuna mambo Mungu ameyaweka ili yaweze kushughulikiwa na maombi. Unanisikia? Ili yaweze kushughulikiwa na maombi. Sasa mambo haya kama hayatapata maombi, hayatashughulikiwa. Sasa wengi ndio maana mumebaki kuwa Wakristo wa jina, lakini mkono wa Mungu wenye nguvu hauonekani kwa maisha yenu. Kwa sababu gani? Hamutaki kusimama muombe, mnataka kuombewa. Hatujakataa kuwaombea, lakini kabla ya kuombewa, kuombewa isiwe mguu wa kwanza, acha kuombewa iwe mguu wa pili, lakini kujiombea ifanye kuwa mguu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kujiombea ifanye kuwa mguu ya kwanza. Acha niwaambie, kuombewa ombewa inakufanya kuwa mtoto wa kiroho. Hautakuwa na hautakomaa. Kwa sababu gani? Unajua ya kwamba katika maisha yako maombi yako hayawezi chochote. Ni maombi ya pasta yanayoweza kitu. Acha nikwambie, pasta, mimi Mungu niliokoka nikapokea, ndiyo Yesu nilimpokea. Mimi sikupokea Yesu furu na wewe pokea Yesu nusu. Sote tulipokea in the same measure. Inamaanisha nini? Yesu anayetenda kazi ndani yangu anaweza tenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Anza kuombea watoto wako, anza kuombea kazi ya mikono yako, anza kuombea afya yako. Ile ujasiri unayojenga itaimarika kwa kiwango cha hali ya juu. Ufike level, hauombei watoto wako tu, unaombea matatizo ya familia. Ifike level, hauombi juu ya matatizo ya familia, unaomba juu ya matatizo ya mji mzima. Ifike level, hauombi juu ya mji, unaomba juu ya nchi nzima katika jina la Yesu. Watu wanaweza toka mbali kwa ajili ya maombi yako. Watu wanaweza saidika wakiwa mbali kwa ajili ya maombi yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Tingiza jirani yako, mwambie jazwa na maombi. Mwambie jazwa na maombi. Sasa muangalie kwa umakinifu, usimwangalie kwa hasira. Ikiwezekana msmailie kidogo. Mwambie my neighbor, wewe ni bubu kweli. Mwambie my neighbor, wewe ni bubu kweli. Muulize swali, unaongeanga? Mwambie kama unaongea unaweza omba, sababu maombi ni kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipigange tu stori na wamama wenzako, mnapiga mishene pande hiyo, mwingine anakaa kijiweni na wazee, mnabadilisha vikombe za mama uji. No, kuja ubadilishe maombi na Kristo katika jina la Yesu. Badilisha maombi na Kristo katika jina la Yesu. Sasa kuna mambo Mungu ameyaweka ili yaweze kushughulikiwa na maombi. Number one ni mabadiliko ya maisha yako. Mabadiliko ya maisha yako hayashughulikiwi kwanza na sadaka. Mabadiliko ya maisha yako hayashughulikiwi kwanza na mbegu, yanashughulikiwa na maombi yako. Narudia tena, mabadiliko ya maombi yako hayashughulikiwi kwanza na sadaka, yanashughulikiwa na maombi yako. Sasa mabadiliko ya maisha yako, mabadiliko ya familia yako, mabadiliko ya kazi ya mikono yako na Mabadiliko ya mji wako yamewekwa katika maombi yako. Ndio maana Biblia inasema nitafutie mtu ambaye anaweza kusimama kwa pengo kwa ajili ya mji. Hajasema nitafutie mtu wa sadaka, anasema nitafutie muombezi mwenye anaweza simama ili mji iweze kuokolewa. Kama huyu mtu mmoja anaweza kuokoa city nzima kwa maombi yake, imagine wewe na familia yako itashindwaje kuokolewa? Imagine wewe na ndoa yako itashindwaje kuokolewa? Ni kwa sababu wengi hatuombi, lakini tunataka kuombewa. Leo nimekuja kukuhamisha katika kuombewa, nikuweke katika kujiombea katika jina la Yesu. Tenga muda wa kuombea matatizo yako, tenga muda wa kuombea changamoto yako, tenga muda wa kuombea ugumu wa familia yako. Mabadiliko ya ndoa yako yamewekezwa katika maombi yako, mabadiliko ya watoto wako yamewekezwa katika maombi yako, katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa kwa mfano niangalie na useme amina. Niangalie na useme amina. Sasa tusimamishe prayer warrior, simama kidogo. Huyu prayer warrior. Wewe unajua watoto wa prayer warrior? Amen. Haujui watoto wake. Haujui hata hesabu yao. Sasa angalia, huyu prayer warrior anakuja kwa huyu bishop wa mji. Sawa sawa. Na baadaye anamwambia usimame na watoto wangu. Sasa mtu mwenye hajui hata namba ya watoto wako, mwenye hajui hata sura za watoto wako, mwenye hajui hata wanasoma wapi, atasimama nao kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. No, nataka muone hii vitu, msiseme kwamba tunawachezea game. Atasimama nao kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Niambie mama Samaki, huyu bishop wa mji atasimama na watoto wa prayer warrior kwa kiwango gani? Sababu wani hawajui hata sura zao hazielewi, hata mahali wanasoma hajui, hata namba ya watoto wao hawaelewi. Sasa ona kitu kinafanyika. Prayer warrior anakuja ana wasichana watatu. Huyu anaanza kuomba, eti Bwana naombea ndoa zao, kila mwenye ameoa. Hawajaoa, walioleka. Huyu haelewi. Eti kila mwenye ameoa baba, ndoa yao isimame, isivunjike. Yeye anaombea wavulana na prayer warrior na wasichana. Anaanza kuomba eti masomo yao, Bwana uwabariki na wako kazi. Unaona vitu vinatendeka. That is why nakwambia jifunze kujiombea kwanza. Hii kuombewa na bishop wa mji isiwe the first priority. Iwe wakati umekabiliana na jambo kaona ni kama linasumbua na bado nalinyanyua nalileta wapi? Kwa bishop wa mji. Unaambia kwamba pastor, nimeombea matatizo ya mwanangu kwa muda na ninaona sipate suluhu. Kwa hiyo acha tuchange imani. Biblia inasema ya kwamba kanisa wakachanga imani moja, wakaomba kwa ajili ya Petro aliyekuwa ndani ya jela. Biblia inasema akaachiliwa kutoka ndani ya jela. Sasa tutachanganya imani gani na wakati wewe mwenyewe hauna imani? Mungu akubariki sana. Mpige makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunachanganya imani gani na wakati mwenye mzigo yeye mwenyewe hana imani? Sasa inakuwa ngumu, lakini wakati mwenye mzigo ana imani, akaanza kuombea mtoto wake, wakati anaona ni kama anafanya, anaanza jambo ya wanaume wanaume, anaanza kumwambia kwamba Bwana, hii roho ya wanaume iliyokuwa ndani ya baba yao ninaizima katika jina la Yesu, naizima katika jina la Yesu. Anapoona lile jambo linasongea na bado analiombea hapati jibu, anasema ya kwamba hapana, ili acha niende kwa kuhani tuombe pamoja na yeye. Unaona, wakati sasa wanaomba, huyu dada na imani ya mabadiliko ya watoto wake, ndio maana nyuma ya kateni anawaombea na nyuma ya kateni bishop anawaombea. Sasa wakija pamoja kwa madhabahu ya chachi, inazaa mlipuko kwa maisha ya hao watoto na kubadilika ni haraka. Kwa sababu gani? Madhabahu ya nyumbani naongea na madhabahu ya kanisani nazungumza. Sasa kinachopita madhabahu ya chachi hakiwezi pita madhabahu ya nyumbani, kinachovuka madhabahu ya nyumbani hakiwezi vuka madhabahu ya kanisani. Lazima hapa katikati ya roundabout kitaua ama tutakiharibu katika jina la Yesu. Ndio maana ninakuombea leo ujazo roho ya maombi katika jina la Yesu. Wengi mmetembea kwa wasari mkisema wawaombee wawaombee, acha.
Kutembea, tengeneza muda wako wa kujiombea, tengeneza muda wa kuomba na mchungaji, sio tu kuwekewa mikono. Hapana, mwambie pasta, nimetengeneza siku ya Monday, acha tufunge pamoja nawe kwa ajili ya jambo hili. Si kumpigia pasta eti pasta funga, ninapitia matatizo. Yeye anafunga na wewe unakula. Hiyo maombi tuliikataa katika jina la Yesu, tuliikataa katika jina la Yesu. Mwambie pasta ya kwamba utakuwa na nafasi lini. Kwanza kuulize ulitakaje, umwambie ya kwamba ninapitia ugumu katika kazi yangu na nimejaribu kuomba lakini sioni mabadiliko. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza unaweza kuwa na muda siku gani, at least tufunge na wewe hata siku moja basi. Unaona sasa, sio hii mambo ya kupiga simu eti pasta ufunge tena ufunge sana pasta. Sikudanganyi, sintafunga sana na sintafunga polepole, nitakula jinsi wewe unakula. Sasa mwenye mzigo unakula, mimi mwenye sina shida ndio ninazidi kukonda. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Hata mimi nataka kuwa na kitambi kama Francis bwana. Wewe angalia Francis kwanza simama. Simama hapa wakuone. Angalia. Wewe unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukisimama na huyu mzee tuseme tumeitwa kwa sherehe ya mwanae, tuliaoni. Tuseme mwanao anaolewa na baadaye tuitwe kwa sherehe. Huyu mzee adunge suti na mimi nidunge suti. Unaona atasema bishop ni nani? Funga mwenyewe katika jina la Yesu. Ndio maana ninakufunza mwezi wa tatu uombe, ujue kusimama na hali yako. Sasa angalia wapendwa, sema amen. Amen. Juzi mimi na familia yangu tumenyanyuliwa sote na tukaenda Burundi. Si mumeona? Tumekaa miezi ngapi huko? Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni kama huyu dada alikuwa na jambo kwa hiyo wiki yenye nilienda, inamaanisha kama ni ule ya kuombewa ombewa, atangoja hadi Mbarikiwa arudi. Swali kitambo Mbarikiwa akuje, si huyu mama amekufa? Nataka tu ufungue mawazo, si huyu mama amekufa? That is when nawaambia jifunze na wewe, jifunzeko na wewe. Hauwezi unajua Biblia inasema, sema amen. Amen. Acha niache, naona watu wameniangalia vibaya. Acha niwache, acha niwache. Acha niwache. Acha Francis, acha wameniangalia vibaya. Sasa angalia, kuna nguvu tatu zinazoleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Kuna nguvu ngapi? Nguvu tatu ambazo zinaleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Number one ni nguvu ya neno. Nguvu ya neno la Mungu. Usiwe mshirika wa kusomewa neno, hata Wakatoliki sasa wamechanuka. Katoliki ndio padri ndiye alikuwa anakuja, father anakuja na Biblia kubwa. Sasa washirika wote wako na maji ya kunywa na simu na bahasha ya sadaka. Unanisikia? Saa hii mambo yamebadilika. Biblia ndiyo katiba ya ufalme wa Mungu ambayo wewe na mimi tulipewa. Na katika sheria ama katika kesi, haushindi kesi na maneno. Unashinda kesi kutumia katiba ya kesi. Unanisikia? Sasa hatuwezi kuleta maneno kwa maombi. That is why wengi hamuombi, mnaletanga fitina na masengenyo kwa maombi. Ndio maana Mungu hasikii maombi yenu, sababu hauna neno la Mungu, lakini unataka kuomba. Swali ni utaombaje bila neno? Sasa ona maombi ya watakatifu, unaona nakuja eti Baba, katika jina la Yesu. Woo! Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio maombi? Baba ingilia kati, na bado nasikia yale sijaomba. Roho wa Bwana nimemwambia Roho wa Bwana akurudishie. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa tatu Roho wa Bwana akurudishie, yakurudishie uombe. Roho wa Bwana mko mnampea kazi yenye hajapewa. Hii kazi ya kuomba umepewa wewe. Biblia inasema ya kwamba dunia imepewa mwanadamu na mbingu amepewa nani? Mungu. Sasa Mungu anakushangaa ukichukua mambo ya duniani unamrudishia. Anakwambia hizi vitu huku hazihitajiki, teremusha tena zirudi huko chini. Sasa haya ndio maombi ambayo mmejaa nayo. Unasikia mtu anakuambia eti katika jina la Yesu Bwana. Nisema ama nisiseme? Unajua sasa mmeniangalia mpaka Sheila amekasirika. Nisema ama nisiseme? Sasa maibili asimama uone. Uone sasa maombi ya huyu maibili. Unaona anasimama. Anasema eti Bwana, ndoa yangu ninaileta Si kwako, mikononi mwako. Watoto wangu mikononi mwako, kazi yangu. Sasa Mungu alitoa kwa mikono yake akakupea kazi, na wewe tena unarudisha kazi. Oh, nataka leo funguka macho kidogo. Biblia inasema ndoa nzuri inatoka wapi? Na leo nairudisha wapi? Inamaanisha hautaki. Bwana Yesu asifiwe. No, nataka tufunguke macho tuone haya maombi yenye hayana neno yenye tunaomba. Sasa Biblia inasema ya kwamba ndoa nzuri inatoka wapi? Sasa na wewe leo unaomba ukisemaje? Bwana, ndoa yangu mikononi. Alitoa mikononi mwake akikupa wewe. Leo nao unatoa mikononi mwako kimuru. Omwami Yesu afume. Abana b'umwami muriere. Afume Kristo. Wabonire mali. Twaomba bubi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja eti Bwana afya yangu mikononi, na kuna mwingine ni mgonjwa anamuomba Bwana amupe afya njema, na wewe hii afya nzuri unairudisha mikononi. Sasa mimi ninawaelewa ya kwamba number one, mnaomba maombi ya kukariri. Mlisikia vitu kwa watu na ndizo mnaleta mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia, hatuombi maombi ya kukariri, hatuombi vitu tulisikia kwa watu. Sasa muombaji mzuri anasimama katika neno. Kwa mfano, ndoa inapitia mateso na baadaye anasimama anamwambia kwamba Bwana, neno lako linasema ndoa nzuri inatoka kwako. Huyu mzee alitokea kwako. Ninaomba katika jina la Yesu, hiyo ya usumbufu iliyo ndani yake uiondoe katika jina la Yesu. Mimi sikupokea mume msharati mikononi mwako, sababu katika wanaume wazuri unapeana, hawezi peana msharati, sababu msharati si mume mzuri. Inamaanisha mikononi mwako nilipokea mume mwema. Kwa hiyo ile ya usharati ninaipinga kwa jina la Yesu. Ndoa yangu iwe na amani, ndoa yangu iwe na utulivu, ndoa yangu iwe na furaha katika jina la Yesu. Nami nitembee na mume wangu kama mama wengine katika jina la Yesu. Unaona haya maombi? Lakini sasa ndoa yangu mikononi mwako, watoto wangu mikononi mwako, afya yangu mikononi mwako, kazi yangu mikononi mwako, yale sijaomba, Roho wa Bwana utaniombea. Huyo mama amemaliza maombi. Swali ni ndoa mikononi mwako, kazi mikononi mwako, Mungu ajibu nini? Hakuna request umepeana, umemrudishia alivyokupa. Sasa kwa hiyo avichukua peane kwa wengine ama akae nazo. Geukia jirani yako na umwambie kwa rubukusu. Kwa rubukusu mwambie wewe unaombaga aje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yako. Ndio maana nasema ya kwamba neno ni kama nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Sasa kuna maisha ya watu ambayo roho za mababu zimekaa kwako kama miamba, ambayo mwaka jana ile tatizo lilikuwa na wewe, na mwaka leo ili tatizo lina wewe, mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, ili tatizo linataka kukaa na wewe. Sasa hautabadilisha huu mwamba na maneno. Hajasema maneno ya mwanadamu ni kama nyundo, amesema neno la Bwana ni kama nyundo. Litangaze neno katika maombi yako. Hata Yesu alipojaribiwa na Ibilisi hakumwambia eti mimi nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu. Alimwambia imeandikwa. Wewe una nini leo ya kumwambia shetani ya kwamba imeandikwa? Una nini leo ya kuambia mababu ya kwamba imeandikwa? Una nini leo ya kuambia haya magonjwa ya kwamba imeandikwa? Usirudishe afya mikononi mwa Bwana. Mwambie Bwana ya kwamba imeandikwa, msalabani kwa mapigo yako mimi nilipona. Ninadai uponyaji uliopatikana kwa mapigo yako katika jina la Yesu. Hayo maombi yamekamilika na Bwana atayajibu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee Francis, swali ni hili. Kama Yona, hebu nani mwenye amepata kitabu ya Yona? Yona chapter 2. Nani mwenye amepata? Unajua mnaweza sema eti hii ni maneno ya pasta. Na tunataka kuomba.
Soma basi. Yes.
From deep inside the fish, Jonah prayed to the Lord his God.
Aha. Ngoja sasa. Yona aliomba Mungu wake akiwa wapi?
Ndani ya samaki.
Hakuwa kwa madhabahu? Hapana. Hakuwa kwa mkutano wa crusade? No. Hakuwa kwa nyumba ya mchungaji. Aliomba Mungu akiwa kwa tumbo ya madhabahu ya samaki. Sorry. Sasa swali ni, mama Mbarikiwa, kama Mungu anaweza kuwa na confidence ya kusikia Yona kwa tumbo ya samaki, atashindwaje kukusikia hapa madhabahuni? Atashindwaje? Bwana Yesu asifiwe. Labda kama hautaomba, lakini utasema sasa pasa alimsikia wapi? Soma verse 10. Uone. Soma verse 10.
Verse 10 inasema, Then the Lord ordered the fish to spew Jonah up on the beach.
Mhm. Yes. Naona baada ya kusikia maombi yake akanena na ile samaki ikamutapika katika nchi kavu. Inamaanisha wakati tunaomba katika roho na kweli, tukilitumia neno la Bwana, Mungu atakusikia. Na Mungu akikusikia, atalazimisha kilichokumeza kiweze kukutapika katika jina la Yesu. Atalazimisha kilichomeza ndoa yako kiitapike katika jina la Yesu. Atalazimisha kilichomeza afya yako kiitapike katika jina la Yesu. Wanaweza kukujua ndani ya mtaa ya kwamba ni yule mama anayeumwa na mifupa, lakini baada ya kuachilia maombi ile mifupa haitakuuma tena, na baadaye wale waliokuwa wanakusengenya watabadilisha, na baadaye wakuulize ni mchawi gani alikupa dawa, utawaambia kwamba nilimuomba Bwana naye Bwana akasikia maombi yangu akaniponya katika jina la Yesu. Weka, acha roho ya maombi ikujaze katika jina la Yesu. Bwana kujaze na roho ya maombi. Hii mambo ya kutembea na kibeti, umeweka ndani 50 bobo na chumvi, wanakuuliza unaenda wapi? Eti naenda kwa muonaji. Ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Eti naenda kwa muonaji.
Na wameenda sana.
Wameenda sana. Toka kwa waonaji. Hebu Yona alienda, nani akamuona? Nani alimuona Yona? Hata mahali alikuwa nani angemuona? Eh? Sasa sema amen. Unajua nimejizuia lakini naona ni kama nitasema tu. Sasa Francis, yule mama mwenye ametembea na 50 bob ya kupea muonaji na chumvi, eti waiombeni chumvi ya upako. Akifika kwa muonaji, simuachenge muonaji awaone. Kabla muonaji hajakuona, unasikia eti mimi hapa ndoa yangu inanisumbua, mimi hapa kazi haishikiki, mimi hapa, mimi hapa. Ah, siwache muonaji akuone. Wewe hapa tena ya nini na umeenda kwa muonaji? Eti unajua mimi huyu mwenye unaniona na nataka kunizika. Mimi huyu pastor, hey, ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Mimi ndio maana hizo vitu nilizikataa. Kwa sababu gani? Inanishinda hata kuhubiri. Sasa wewe umesema mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Nikikuja hapa niguze area ya ndoa unasema eti nilimwambia. Sasa sitaki niambie kama nikukusiaga, acha nikusiage kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Tusiagane tu kwa siri. Maana ambapo kitoka ibada hausemi eti pastor aliambiwa. Mungu alikufunulia. Sasa wataniambia nini na tayari umesema eti mimi hapa, mimi hapa, hii ya mimi hapa usikuje nayo kwa ofisi. Nishindwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa kuna nguvu ambayo ya neno la Mungu, sawa sawa. Lakini namba 2 ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inabadilisha maisha yako. Angalia katika Samueli wa kwanza chapter 10 verse 6. Na hii nitakusomea sababu naona muda imeenda. Samueli wa kwanza chapter 10 verse 6. Neno la Mungu linasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utabadilika pamoja nawe, utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Amen. Yako inasema hivyo, soma yako.
Verse 6 inasema, Suddenly the Spirit of the Lord will take
Yes. Aha. Suddenly the Spirit of the Lord will take control of you.
control of you, and you will join in the religious dancing and shouting and will become a different person.
Aha. Unaona? You will become a different person. Sasa kinachobadilisha maisha ya mtu Francis uwe a different person ni Roho Mtakatifu. Sasa na Roho Mtakatifu hauwezi mupata in jumping jumping. No, lazima umupate katika maombi. Wakati tunaomba tunajazwa. That is when nakwambia wale ambao mmejazwa Roho Mtakatifu, nataka kuona maisha yakibadilika. Hii mambo ya kutabiri tabiri na haubadiliki, hiyo tutaiwekea full stop. Hajawajaza watabiri tu bila kubadilika.
Familia yako. Inawezekanaje unatabiri, ukimaliza kutabiri unaomba pesa ya transport yule mrefi ambaye ndio brother yako, ishindwe katika jina la Yesu. Roho mwenye amekujaza ukatabiri, akujaze na mabadiliko ya kifedha kwa jina la Yesu. Ajaze na abadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Maisha ya wamama yabadilike, maisha ya wazee yabadilike, maisha ya vijana yabadilike, maisha ya wasomi yabadilike, kazi ya mikono yako ibadilike katika jina la Yesu. Unaweza kuuza nyanya kama wao, but matokeo yako haitafanana na wao. Lazima iwe matokeo tofauti, kwa sababu wewe unaomba na umejazwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Katika mwezi wa tatu ninatangaza mabadiliko kwako, natangaza mabadiliko kwa masomo yako, mabadiliko kwa watoto wako, mabadiliko kwa mume wako, hata kwa kazi ya mikono yako ikuzalie mabadiliko katika jina la Yesu. Hauwezi toka mikono mitupu, lazima mambo yabadilike, lazima mambo yabadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa town. Tulipokuwa town nikapatana mzee mmoja, na huyo mzee akanisalimia. Unaona jinsi wazee wanasalimiana. Pastor. Na ikaongea kabisa nikasikia. Baadaye akanitingiza mkono. Nikasema mzee atanimaliza. Akaniambia, pastor, habari yako? Nikamwambia mzuri. Akaniambia, pastor, ninajiandaa nikuje kutoa sadaka kwa madhabahu ya Grace Church. Nikamwambia iko nini mzee? Akaniambia, pastor, hujui. Nikamwambia basi niambie nijue. Akaniambia hii muda kidogo tu ambayo mke wangu ameshiriki hapo, nimeona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu muda kidogo tu ambao mke wangu ameshiriki na nyinyi, nimeona mabadiliko. Na akamaliza akisema ya kwamba I wish pastor ungekuja Makuma kabla vitu havijaharibika kwa ndoa yangu. Imagine ungekuja Makuma kabla vitu hazijaharibika kwa ndoa yangu. Kwa sababu kwa muda kidogo tu nimeona mabadiliko kwa maisha ya mke wangu. Inamaanisha nini? Ungekuja mapema hata hatungefika kiwango ya kupeana amri 10 za Musa. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie Bwana akubadilishe kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine ya kwamba Bwana akubadilishe katika jina la Yesu. Sasa maombi inasababisha nini? Mabadiliko. Katika huu mwezi wa tatu, invest katika maombi. Si lazima ukuje kukesha hapa, lakini kama inawezekana kesha. Si lazima uende kwa ramani ya kanisa eti tuna mfungo wa siku 3, tuna mfungo wa siku 5. Na wewe jiwekeange kama mfungo kako. Sababu chenye unapitia, mimi mchungaji sikipitii. Chenye kinakutesa hakitesi mzee wa kanisa. Chenye kinakuuma hakiumi wise man. Sababu wise man ana yake na wewe una yako. Sasa ukingoja wakati wise man anaomba na wewe ndio unataka kumjoin, utachelewa. Sababu anachokiombea ni tofauti na yako. Na wewe tengeneza kanafasi kako uombe. Wenda watoto wanakusumbua, wenda ndoa inasumbua, ilete hiyo ndoa kwa madhabahu ya Bwana. Anasema njooni wale wote mnayolemewa na mizigo mizito, ili niwapumzishe, ili niwapumzishe. Wewe hii mizigo unaipelekanga wapi? Uliza jirani yako, mizigo hii unaibebanga wapi? Umejikaza tu, Januari ndio huyo, una hema hema tu. Tukipitana kwa njia Februari umekazana tu. Sureta ndio mizigo na wote mbeange tu ukiwa umenyoroka. Unajua, sema amen. Bifuraha sio kwamba wengine hatunanga mashida. Lakini ona, shida zetu tulizichukua tukampea Kristo. Sasa tukitembea town tumeweka mikono kwa mfuko. Na ndani ya mfuko hakuna kitu. Lakini una amani tu nayo. Mwenye anakuona umepasi kanguo kako kama kukaa na amenyonga suti yake. Unaona? Yesu amevaa. Hebu nikuulize, huyu mzee mkipatana na yeye utasema kwamba aliretire last week. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria aliretire last week. Kama aliretire last week inamaanisha nini? Pension anayo. Kumbe mzee aliretire baada ya miaka 15 iliyopita. Lakini kwa sababu mzigo wake aliupeana kwa Kristo, anaonekana kuwa kijana ndani ya Kristo. Sasa unapatana mtoto wa miaka 23, yeye ndio wameadmit. Shida nini? Stress. Na mzee huyu wa 80 something hana stress. Sasa swali ni, maisha ya huyu mzee na maisha ya kijana wa 23 ni magani anaweza leta stress kwa mwingine?
Huwezi jibu hapo. Salimia jirani yako, mwambie hizi ni mashida zote peleka kwa Yesu. Mwezi wa tatu tembea habari yako, eti habari zangu mtaziweza. Hiyo ni mizigo, leta kwa Bwana. Wanakwambia eti Oriena, unamwambia eti kujifanya tu. Leta hiyo mizigo kwa Kristo akubebee. Unajua mizigo ikiondoka, sababu umebeba mizigo. Salimia jirani yako, mwambie leta hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Funga macho yako, mwambie kwamba Bwana, katika jina la Yesu, mwezi wa tatu ninaomba neema ya maombi katika jina la Yesu. Nibatize na neema ya uombezi, nibatize na neema ya uombezi. Kwa hizo dakika 5, inua sauti yako kwa jina la Yesu. Kuna mambo Mungu anataka usimame nayo uyaombee ili yaweze kubadilika katika maisha yako. Kuna mambo Mungu anataka usimame nayo uyaombee ili yaweze kubadilika katika ndoa yako. Inua sauti yako, mwambie Bwana ya kwamba unijaze na roho ya uombezi katika mwezi huu katika jina la Yesu. Unijaze na roho ya Matthew 18 verse 18. Nani amepata?
Nitasoma Mathayo 18 mstari wa 18.
Yes. Yes.
Amini nawaambieni yoyote, nitarudia.
Amini. Yes.
Amini nawaambieni yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Aha. Yes. Aha. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote mtakayo yafunga. Narudia, yoyote mtakayo duniani yatakuwa yamefungwa wapi?
Mbinguni,
Yoyote mtakayoyafungua wapi?
duniani, mbinguni.
Yatakuwa yamefunguliwa wapi? Sasa yale matatizo na shida ya ndoa yako usipee Mungu afunge. Wewe funga hapa na Mungu atafunga kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama kusema eti nimeweka mikononi mwako, wacha. Mwambie Mungu ya kwamba ninafunga uharibifu katika boma yangu. Ninafunga mateso kwa kazi ya mikono yangu.
Amen.
Ninafunga magonjwa kwa watoto wangu.
Yes.
Wewe funga hapa. Wa kufunga hapa ama kifunguo cha kufunga hapa duniani hajapewa malaika Gabrieli, hajapewa malaika Mikaeli, amepewa wewe katika mikono yako. Na kifunguo ya kufunga mbinguni ana Bwana. Sasa Bwana hatafunga lolote mbinguni kama halitafungwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kitafungwa mbinguni ni chenye kimefungwa wapi? Hapa. Na chochote kitafunguliwa mbinguni ni chenye kimefunguliwa wapi? Hapa, katika jina la Yesu. Ni gani ambayo unaliangalia katika maisha yako na unamwambia Bwana ya kwamba hili sitaki kuanza nalo mwezi wa tatu, lifunge katika maisha yako kwa jina la Yesu. Ni nini hii ambayo unaona inazunguka kwa watoto wako ambao haungetaka izunguke katika maisha yao mwezi wa tatu? Lifunge hapa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ya kwamba hii urefu katika maisha ya watoto wangu ninaufunga kwa jina la Yesu. Hii uvutaji wa bangi ninaifunga kwa watoto wangu. Hii urefu kwa mume wangu naifunga katika jina la Yesu. Na Bwana juu mbinguni ataiwekea kafuri. Ndio mara ya kwanza unaweza shuhudia mume wako anamaliza wiki nzima bila kulewa. Unashuhudia watoto wako wanamaliza miezi 3 bila kuonja bangi. Kwa sababu gani? Hizi bangi hazifungwi na wachungaji, zinafungwa na wewe katika dunia hii. Hazifungwi na malaika, zinafungwa na wewe katika jina la Yesu. Inua sauti yako tumwambie Bwana ya kwamba chochote ambacho huoni kizuri kwako kifunge katika jina la Yesu. Yafunge magonjwa katika maisha yako katika mwezi wa tatu. Funga ukosefu wa kifedha katika maisha yako katika mwezi wa tatu katika jina la Yesu. Inua sauti yako, jiombee. Usiniombee mimi mchungaji, hata usiombee watoto wangu. Jiombee wewe na familia yako, jiombee wewe na watoto wako, jiombee wewe na kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus, ninasimama kama kuhani. Wa kamera, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niulize swali, mama kanisa. Imagine unaona unaweza funga mangapi?